Dia, ili swali kunihusu mimi nitakujibu upande wangu. Halafu leo namhusu Mange, utaenda umuulize kwenye peji yake, maana kwenye peji zangu huwaga najibu maswali yanayoniangalia. Wacha nijibu according to me. Naomba nikutaarifu, mimi si ukimbia nchi. Nilihitimu elimu lakini nikakosa ajira Afrika. Kwa hiyo kanibidi nije niombe kazi nchi za nje. Nilipofika nikakubaliwa, nikaona nikae tu huku. Sikupenda kutegemea vitu vya dhuluma, sikupenda kutumia utapeli, sikupenda kufanya ufisadi nchini. Kwa hiyo nilipenda na kuamini sana kwenye utafutaji. Kwa hiyo mimi si ukimbia nchi kabisa. Alafu naposema nirudi nyumbani tarehe 29 tuandamane pamoja, ni sawa. Lakini kwenye katiba ya nchi yetu ya Tanzania, ukisha kuwa raia wa nchi nyingine ya ugenini, hatuna uraia pacha. Kwa hiyo hata nikija kuandamana nitaandamana tu kama mgeni, maana kwanza nachajiwa mpaka visa. Mimi hadi nalipa visa kuingia Tanzania kwa sababu hatuna uraia pacha. Sisi sio Wakenya. Wakenya wao wana uraia pacha. Sasa nikueleweshe kama hujui. Hatuna. Sasa umuombe rais wako atupatie uraia pacha, sawa? Lakini hiyo tutaipata after kudai yake. Asante, naingia TikTok live muda si mrefu. Na kupenda ni sauti kutoka Canada. Naitwa Rich Adore. Habari zenu wa Tanzania. Yaani kutekwa kwa Polepole kumezua wimbi kubwa sana, kumefanya hadi muwaone wasanii wanaowanafikia. Huyu anasema yani kaka, umeongea pointi. Shishi na Wema. Hey, jamani. Ngoja nikwambie. Kwanza, afadhali Wema Sepetu hana watoto. Naongelea huyu mwenye mwili kama mtungi wa gasi, Shishi. Naongelea huyu mwenye mwili kama mtungi. Naongelea huyu mwenye mwili kama kibuyu, ambaye miguu imekuwa myembamba akanenepa juu umbo namba 9. Badala angeshughulikia mwili wake, yuko bize na kisukari, juani, kazi na utu, kazi na utu. Wewe, make sure umetafuta shimo ujifukie. Mnavyoendelea kuumiza mioyo ya Watanzania walioko nchini, ndivyo mnavyozidi kuwapa uimara wa kusonga mbele, na wakisema kwamba daima mbele, nyuma mwiko. Endelea kwenda nayo makoti na hizo nguo unazovaa kama marehemu Defao. Maana siku hizi hata upangilii mavazi. Mwili umekuacha, umekutuma mkono. Nyama uzembe zimejaa. Naomba nisende mbali sana. Kesho nitakuwa live TikTok. Guys, tukutane. Utekaji lazima ukome. Sasa haya ndo mambo wasanii wote mngeposti kwamba Tanzania bila utekaji inawezekana. Sio kuanza kufanya interview, Shishi umeolewa na wanaume wangapi? Shishi una bwana mpya. Hayo ni mambo ya kisenge. Watu wana wanaume, tena wanaume ambao wana pesa. Sio nyinyi mnalea vibenteni na hawasemi. Tukutane next video. Habari zenu wa Tanzania. Yaani kutekwa kwa Polepole kumezua wimbi kubwa sana, kumefanya hadi muwaone wasanii wanaowanafikia. Huyu anasema yani kaka, umeongea pointi. Shishi na Wema. Hey, jamani. Ngoja nikwambie. Kwanza, afadhali Wema Sepetu hana watoto. Naongelea huyu mwenye mwili kama mtungi wa gasi, Shishi. Naongelea huyu mwenye mwili kama mtungi. Naongelea huyu mwenye mwili kama kibuyu, ambaye miguu imekuwa myembamba akanenepa juu umbo namba 9. Badala angeshughulikia mwili wake, yuko bize na kisukari, juani, kazi na utu, kazi na utu. Wewe, make sure umetafuta shimo ujifukie. Mnavyoendelea kuumiza mioyo ya Watanzania walioko nchini, ndivyo mnavyozidi Kuwapa uimara wa kusonga mbele, na wakisema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Endelea kwenda nayo makoti na hizo nguo unazovaa kama marehemu Defao. Maana siku hizi hata upangilii mavazi. Mwili umekuacha, umekutupa mkono. Nyama uzembe zimejaa. Naomba nisende mbali sana. Kesho nitakuwa live TikTok. Guys, tukutane. Utekaji lazima ukome. Sasa haya ndo mambo wasanii wote mngeposti kwamba Tanzania bila utekaji inawezekana. Sio kuanza kufanya interview, Shishi umeolewa na wanaume wangapi? Shishi una bwana mpya. Hayo ni mambo ya kisenge. Watu wana wanaume, tena wanaume ambao wana pesa. Sio nyinyi mnalea vibenteni na hawasemi. Tukutane next video.